Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Eh.
Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, hapa niko katika msalaba mkubwa ambao uko Bagamoyo, ambapo umisionari ulianza hapa. Labda nitaanza na maneno ya Mtakatifu Paulo katika waraka wa Paulo kwa Wagalatia sura ya 6 mstari wa 14. Anasema, mimi sioni fahari ya kitu chochote ila fahari ya msalaba wa Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema Paulo anasema kwamba mimi sioni fahari ya kitu chochote ila fahari ya msalaba, kwa sababu msalaba umetukomboa. Tunapozungumzia msalaba tunazungumzia ukombozi. Yesu Kristo aliamua kutukomboa kwa kupitia msalaba katika njia ya mateso. Tunaona alipoenda jangwani, alipojaribiwa na shetani, shetani alimwambia ukitaka kuwafuata ulimwengu wote niabudu mimi. Kwa hiyo shetani alitaka Yesu atumie shortcut, yani amwabudu awapate watu, kwa sababu shetani alijua Yesu amekuja kwa ajili ya watu. Kwa hiyo akamwambia, wewe ukitaka ulimwengu huu na watu waliopo niabudu mimi, lakini Yesu alikataa kwa sababu ingekuwa ni njia fupi ya kupata ukombozi. Kwa hiyo Yesu akupata shortcut, alitaka kubeba msalaba. Na Yesu anatuambia vile vile, mtu akinipenda ajikane mwenyewe, abebe msalaba wake na anifuate. Tunapozungumza msalaba, msalaba maana yake ni sehemu ya ukombozi. Mungu anataka kutukomboa kupitia msalaba, na msalaba huu ndio tumeweza kukombolewa, kwa sababu katika kufa msalabani sisi tumekombolewa, tumekuwa watoto wa Mungu, watoto wa nuru. Kwa hiyo katika maisha yetu misalaba ni mahangaiko. Inaweza kuwa ni mahangaiko ya ndoa, familia, kazi, vishawishi, vyote ni msalaba. Hatuna sababu ya kuvikimbia au kuviogopa, lakini tuweze kumkimbilia Kristo. Kama Kristo angekimbia msalaba tusingeokolewa, lakini ameshinda mauti kwa kifo cha msalaba, na anatuambia kwamba yuko pamoja na sisi mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo kwa msalaba wa Kristo tusione aibu. Hasa sisi Wakatoliki tunakuwa tunaona aibu kuona msalaba, tunaona aibu kwamba watu watatucheka, lakini msalaba huu ndio Paulo anasema kwamba anaona fahari kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya msalaba wa Kristo, kwa sababu katika msalaba tumekombolewa. Na Mama Maria alikuwa na Kristo mpaka alipokufa msalabani. Tunamuona katika Injili ya Yohana pale Mama Maria, Yesu anamwambia tazama mwanao, na mama tazama mwanao, kwa maana kwamba Mama Maria ametembea na Yesu msalabani. Tunasali katika njia ya msalaba, tunakutana Mama Maria anakutana na mwanaye. Lakini mama huyo wakati Yesu anakufa msalabani alikabidhiwa katika miguu yake, upanga wa uchungu ulimpenye upanga. Kwa hiyo Mama Maria na Kristo wameshiriki katika ukombozi. Kwa hiyo tumuombe Mama Maria ambaye alivumilia mateso, atusaidie na sisi tuvumilie mateso, kwa sababu dunia hii, ulimwenguni kuna mateso, lakini Kristo anasema ameyashinda, na sisi hatuna sababu ya kuogopa. Tumkimbilie Kristo, tumuombe Mama Maria tuweze kubeba msalaba wetu, tuweze kufika mbele. Kama Mama Maria alivumilia mateso mpaka mwanae akafa, na sisi tuvumilie mpaka tutakapoondoka katika ulimwengu huu, kwa sababu mateso ya Kristo, ya Mkristo ni mpaka atakapokufa. Tutakapokufa ndio tutakuwa tumeshinda ulimwengu huu. Vita vyetu vitakwisha siku tutakapokufa. Tumsifu Yesu Kristo. Niwatakie siku njema. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina. Milele amina.